Tupo kwenye bonge la party ambalo ni linamhusu Drive na demu wake ambaye ni Madam Teddy. Mimi sitakuwa mwongeaji sana. Watakuja kuongea wenyewe kuhusiana na party yao inahusiana nini na utajua zaidi kilichotuleta sisi hapa.
Mapenzi yangu minawe, ulimwenguni unajua na kupendawe. Kuna watu na viatu ulimwenguni, ila nimekuchagua we. Najua ni mapenzi yamenizonga, ila kwako sijiwezi. Najua ni mapenzi yamenizonga, ila kwako sijiwezi. Mi kwako kama mtoto sijiwezi, umenifanya niwe zuzu wa mapenzi. Mi kwako kama mtoto sijiwezi, umenifanya niwe zuzu wa mapenzi. Sijiwezi ndo maana mi nakupenda we. Sijiwezi ndo maana mi nakupenda we.
Sijiwezi ndo maana mimi nakupenda we. Sijiwezi ndo maana mimi nakupenda we. Mtoto sakata tena bonge la bambata, usiku zimata nikikupiga pa. Mtoto sakata tena bonge la bambata, usiku zimata nikikupiga pa. Mapenzi ni hatari kwako, nimeforilu, nimeforilu.
Yeah, kilichotuleta ni uzinduzi wa baa ambayo inaitwa Drive and Madam Teddy Bar, si ndio?
Ndio, haujakosea.
Hongereni kwa kufungua baa mpya. Kwa hiyo hii baa yani mdhamini mkuu ni nani tuseme?
Kuhusiana na swala la mzamini hilo hapo lipo inbox, lakini kuhusiana na bando kama hivyo umeambiwa kwamba bar ni ya Teddy pamoja na Drive, ina maana bar inaitwa Teddy Drive Bar, vitu kama hivyo.
Hivi baa mlofungua inaweza ikawa imewagharimu kiasi gani, gharama kiasi gani mpaka mmeweza kufungua baa?
Kuhusiana na hela ambayo tumeitoa kabisa hapo, hela ambayo tumeigharimu ni thamani ya milioni 2.5.
Okay, nyie na Madam Teddy mko vipi kimfano? Mimi sielewi chochote.
Mimi na Madam Teddy, mimi nafikiri kwamba mambo yetu yapo publication sana kwa watu zaidi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho ni kigeni sana kwa mimi na Madam Teddy.
Okay, msubiri kwanza nimuulize Madam Teddy. Madam Teddy, mambo vipi?
Poa.
Mzima lakini.
Mzima.
Mbona kinyonge unaniboa basi mdada mwenzio?
Amna, si unajua tena mimi mjamzito lazima niwe mnyonge.
Sasa mjamzito ndo kinyonge basi ni fresh kidogo basi na mimi nijione kama yeye niko na mwenzangu anachangamka kidogo sina hela tena.
Amna, niko poa tu.
Drive ndani yako.
Mume wangu.
Mume wako mna watoto wangapi?
Sisi kwa sasa tuseme ndo tunatarajia kuwa na mtoto.
Yeye ndo Mama K, si ndio?
Ya ndo hivyo.
Mbona umefurahi kusikia Mama K au unadanganya?
Hai tu nitadanganya nini na kila mtu anajua, ya ndo hivyo.
Okay, swali kwako Drive. Mbona kuna wasanii wengine hatujaona ambao ulisema kwamba Follow atakuwepo, Best Nasso, Dar es Salaam atakuwepo, lakini mbona hatujawaona hapa?
Ndio, hilo swala lipo na lilikuwepo mpaka sasa hivi nimezidi kufanya mawasiliano. Sema Follow kuna tatizo fulani lilikwenda kumtokea ndio maana hajafika hapa, ila tulikuwa tumeshawasiliana naye na akadai kwamba yupo njiani. Kiufupi kwamba hapa alifika akasema kwamba sija ameenda kumchukua mke wake saluni, lakini alivyoondoka na mpaka sasa hivi hajarudi mpaka muda huo. Tulivyopiga simu akadai kwamba amepata dharura fulani, ameitwa kwa upande wa ukweni kwake kule. Kwa hivyo ndio yupo. Kuhusiana na swala la Best Nasso, nimetoka kuwasiliana naye sasa hivi naweza nikampigia simu na tukaweza kuongea. Wamemzingua tu kuhusiana na swala la kibali, lakini mpaka sasa hivi yupo Makere na hataweza kuondoka kesho au kesho kutwa mpaka nikae nifike pale tuweze tena kuongea naye. Kwa hivyo kiufupi tu amekwama pale Makere, wamemkatalia kuingia hapa kambini.
Lakini Follow ana ratiba ya kufika hapa, ndio ratiba ya kufika hapa tuseme imeahirishwa hivyo.
Follow mpaka sasa hivi ratiba ipo ya kufika na inawezekana tu muda si mrefu tena anaweza akaja akafika hapa, kwa sababu tumeshawasiliana naye, amedai kwamba yupo ukweni kwake kule ameitwa. Kwa hiyo kama muda ukiruhusu basi anaweza akafika tu muda wote, naamini hicho kitu aweza akaniangusha yule mdogo wangu.
Vipi kuhusiana na swala la Madam Teddy? Mbona kama vile unambania sana kufanya kazi na wasanii wengine wa kiume kama unavyofanya kazi na wasanii wa kike, lakini unambania sana tangia wewe naye katika mahusiano sasa hivi hafanyi kazi na wasanii wa kiume. Shida nini?
Kiufupi mimi sijafanya kazi na msanii wa kike.
Yaani hujafanya kazi yoyote.
Tofauti na mke wangu mwenyewe Madam Teddy, lakini
Sasa mbona yeye unamkataza?
inawezekana. Kwa nini? Huyo hapa unajua sasa hivi ni mke wa mtu na ni kioo cha jamii kwa jamii yangu mimi. Kwa hiyo ijapokuwa anaweza akafanya, lakini zile video ambazo zinaweza zikaonekana hali ambazo mimi sitozifurahia hizo hapo nimezicancel.
Hata kama kwenda studio ni mtu sasa hivi yupo anaenda kwa mpango wangu mimi. Kwa hiyo mpaka aje aniambie kwamba sijui nimeomba collab na mtu fulani, umeruhusu nifanye. Nikikataa basi na mwenyewe ameacha. Nikiruhusu hapo anaenda. Na hawezi akaondoka bila mimi kufahamu, na mpaka tunaongozana wote. Kwa hata kama ni show fulani amealikwa kwamba sijui tunaomba uje ufanye performance, mpaka na mimi niwepo pale.
Kwa hiyo kama ukiomba collab na mtoto wa kike, yani msanii mwenzio tuseme, lakini ni wa kike, kwa hiyo utashindwa kufanya kwa sababu ya Madam Teddy?
Unajua kazi ya sanaa ni kazi kubwa sana, alafu ni nzito kwa kuaminiana. Inawezekana nikaomba collab na msanii wa kike, alafu mimi mwenyewe nikajitolea kupenda kufanya naye. Alafu baadaye nikaja nikafanya bila ridhaa ya wife, inakuja kuonekana hali mbaya katika chumba kile cha siri. Kwa hiyo vitu vingine ni kuelewana. Kama akikubali kwamba nenda ufanye kazi na yule msanii na ondoka naenda kufanya hiyo kazi. Akizingua hapana, mimi sitaki kufanya kazi na wewe, lazima tu mimi siweze nikafanya hizo kazi. Na ndio maana muda mwingi sana natoa tu kazi zangu mimi mwenyewe. Nikipenda collab ya kike nafanya naye. Nakuja nikuchukulie mfano wa nani? Yule anaimba katika na Diamond, sijui anaitwa nani yule bwana, sijui nani. Hawezi akafanya kazi tofauti na video queen wake ndo mke wa Navy Kenzo. Kwa hiyo afanyagi kazi kabisa na watu wengine tofauti na mke wake tu, ndo kama
Kwa hiyo nataka kusema unataka wewe kama Navy Kenzo na mkeo.
hicho ni kitu ambacho kinaweza ikawafunza watu wengine. Kwa sababu gani? Katika kuimba na katika kucheza unajikuta kwamba unakuja kuzigusa sehemu nyeti ambazo mtu mwingine hawezi akagusiwa. Kwa hiyo mimi kama mimi mfano nipo pale nimekuja kuona hiyo action. Sitotamani kwamba kujua ile ni kazi, lakini ambacho nitaenda nacho pale najua kwamba pale kati kuna mahusiano ambayo yamefichama kiundani. Kwa hiyo bora tufanye sisi kwa sisi, kwa sababu hatuna kipingamizi chochote kile cha kufanya chochote tunachojisikia.
Okay, Madam Teddy, tunakuja kwako. Vipi sasa kuhusiana na hili swala mume wako anavyokubania kufanya kazi na wasanii wa kiume? Sio kama anakunyima uhuru hata kama ndio mume, na wakati hiyo ni kazi ambayo kama vile tuseme alikukuta au mlikutana mpo wote kwenye kazi, unaweza kuongeaje kuhusu hilo swala?
Mimi naweza sema ni vizuri kwa sababu sasa hivi ndo mume wangu, ndo maisha yangu sasa hivi. Ya kunibania kwake ni vizuri sana kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa najiendesha peke yangu, mara najiendesha vibaya, hata familia ilikuwa ipendezwi. Lakini sasa hivi yeye ndo kama baba mama, yani ananiendesha twende hivi twende hivi hadi familia inafurahi. Mimi naweza sema ni vizuri tu, na siwezi fanya kazi na mtu bila ruhusa yake, hamna. Ndo kama hivyo.
Unajua hata kama ndio katika usanii kuna mambo mengine, so kama vile tuseme mtoto wa kike, watoto wa kike hata tukiwa nyumbani kuna masuala mengine waga wanatubania sana, lakini kuna muda wa kupewa uhuru, na wewe huo muda inabidi na wewe uwe nao. Hauwezi ukamwomba mume wako hata kidogo, kimfano follow akuombe collab na wewe. Unaweza ukaongea na mume wako akakubali, au anaweza kukatalia tena na hiyo collab.
Akikataa nakataa, akikubali ndo hivyo.
Yaani kisa msanii wa kiume
Inawezekana.
au ana wivu sana,
Hamna, sota tuseme wivu. Mtu akishaolewa na akishakuwa na mume ni tofauti sana.
au heshima tuseme, heshima ya ndoa.
Ndiyo heshima. Ndiyo.
Na wazazi, wewe upande wako wa mume wako na wewe upande wako anajulikana pia mume wako.
Ndiyo, kila mtu anajulikana sehemu yake.
Vipi sasa kuhusiana na swala la meneja wako? Meneja wako si ndio inabidi ya control kazi zako kuliko mume wako? Au mume wako ndo meneja wako anaye control kazi zako?
Hamna, mume wangu sio meneja wangu.